Hatutawaangusha bwana. Unajua kuna watu wanaogopa, wanasema huyu Sifuna ati bei yake watafika siku moja. Mumesikia hiyo mambo? Kuna wakora walisema ati niliitisha 50. Baada ya wiki moja wakasema ilikuwa so tatu. Siku hizi nasikia wanaongea wanachanga 2B ati wanihonge niachane na wananchi. Itawezekana kweli? Sisi tumesimama tumeona Canaan ndio hii hapa. Unafikiria unaweza nipea pesa niache kwenda Canaan bwana? Sisi tunaenda Canaan, hatuendi Singapore.
Sisi ndio Sifuna, imekuwa ni gumzo la mjini. Sasa seneta wa Nairobi, hapa namzungumzia Seneta Edwin Sifuna, amekuwa na mkutano mkubwa ambao ameufanya hapa jijini Nairobi, na kwenye mkutano huo wengi wa waliohudhuria walikuwa ni vijana wa Gen Z, ambapo wengi walipata nafasi ya kumuuliza seneta huyo maswali, naye akajibu moja kwa moja, huku mengi ya majibu yalikuwa ni kama kuipinga serikali ya Rais William Ruto. Na nimekuweko na nikakuandalia kipande cha video, wacha nikuweke hapo kitazame, kisha nitakuwa nikirejea rejea, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.
William Ruto was elected president on the back of a slogan. Alikuwa anaenda tu akiimba bottom up hustler, bottom up hustler. Sisi tunakuja tukisema Ruto one term, Ruto one term, Ruto one term. Tutoke draw. Hey, dawa ya moto ni nini? Dawa ya moto ni nini? Hey, na nimezungumza hapa nikawaambia, sisi hatutadanganya watu na vitu shiny. Ati anataka tukae tuzungumze, ati tuwaambie tutajenga soko ngapi. Hakuna kazi ya soko kwa Albert Ojwang ambaye saa hii yako kwa mchanga. Wacha mimi nipeane tu ahadi kwamba sitawaua. Hiyo inatosha, haitoshi?
My name is Caitlin Mumbi from Starehe Girls Center, and I have a question for the senator. How does it feel that you're the most popular politician as of now, especially among the youth?
Right section, Charlotte. Are you done?
Yes.
Please hand over the mic. Can we have a question there?
Yeah, we will take all of them, then we will answer all of them at once. I will answer you.
Please keep quiet so that you can be given a mic. Shouting and standing won't get you a mic. We are orderly here. Young man, please sit down. You will get the mic. Please proceed.
Kenye nataka kufanya hata I'd like to urge my big brother Senator Sifuna. Kwa ground kuna issue kubwa moja na nataka kuaddress hawa watu wote hapa wakayokijua about young people kenye wana face. Me personally, mi ni aspirant wa member of parliament Thika Town constituency. So groundwork, one thing for sure, kuna honorables hapa, kuna excellencies hapa. Young people, especially me nikiwa kwa ground on a daily basis, my big brother Senator Sifuna, most of the questions ni unaona this young generation hapa, unasikia wamama, wazee, kuna kitu inaitwa accountability. Accountability from asubuhi mpaka jioni ni accountability. Hakuna excuse yoyote. Accountability. This country tungekuwa na accountability, hatungekuwa penye tuko.
Your question, please.
So ngoja kwanza.
Your question, please.
Atai address. So unapata young people wanasema hawachukui kura kila wakati, hawachukui kura kila wakati. Umeona? Na hiyo ni issue unapata most of young aspirants ukiwa kwa ground unapigwa vita na hiyo. Unaona? So ni sawa. Ni sawa. Ni sawa. Yeye haina shida.
Order, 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 please.
Haina shida.
Please ask your question or give up the mic.
Yangu kwa my big brother Senator Sifuna, it's a plea to him. Juu yeye ako pale juu. Sawa. Ona.
Ask your question.
Sawa. Yeye ata help, atatusaidia sisi aje young people. Ona, wenye tuna try pia kuingia into leadership.
Thank you. Thank you. Please hand over the mic. Order, order, please.
Let us have the final question here. Sit down, please. Sit down. Sit down. Senator, proceed.
Yes, let's hear from the gentleman who has the mic, please.
Okay, my name is Mark, mi ndo speaker wa Bunge la Mwananchi hapa Jeevanjee. So my question is one, kumekuwa na an accusation from the government side wakisema kwamba the people in the opposition hawana agenda. So to me I would ask, you are one of the best debaters kwa Senate na pia tumekuona kwa TV. We would really like to you
Check.
Please.
Tunyamaze kidogo.
Sifuna, next time Tuleta DJ wako atusaidie na microphone. Okay, anyway. So we would really want to see the same debates unakwanga nao kwa TV iko kwa ground kwa rally could help in civic education. So can that be possible? That purely. Asante sana.
Haya, asante sana. Vijana oye. I like the energy na tutasikizana tu. Tutasikizana. Wacha nianze na Mumbi. First of all, I've said that I really appreciate all the support that we have received as a team. And one of the things that I've always argued ni kwamba there is safety in numbers. Hata nyinyi mlikuwa mnasema siri ni numbers, si ndio? Sasa ile kitu ambaye inanipea confidence na warmth na ile psyche ya kuendelea kufanya kazi ambayo tunafanya kwa ajili ya kukomboa nchi yetu ni kwa sababu nyinyi wote mumesema nyinyi ndio mimi. Kwa sababu inamaanisha hata kama mtu anaweza kusimamisha safari yangu mimi mwenyewe, kuna Sifuna mwingine hapa, wengine kama 10,000 huko nje, wengine kama milioni 1 huko nje, ambayo wataendelea na hii safari. So a straight answer to my sister, I feel very safe because the safety has been given to me by members of the public and Kenyans at large, and especially the young people. I can see my friend Abby Zuena is here. She's the first person to print that T-shirt she's wearing na aliniletea yangu. T-shirts naletewa, mimi si print T-shirts, wananiletea wenyewe. So I am really really grateful and all that I can say ni kwamba hatutawaangusha bwana. Unajua kuna watu wanaogopa, wanasema huyu Sifuna ati bei yake watafika siku moja. Mumesikia hiyo mambo? Kuna wakora walisema ati niliitisha 50. Baada ya wiki moja wakasema ilikuwa soo tatu. Siku hizi nasikia wanaongea wanachanga 2B ati wanihonge niachane na wananchi. Itawezekana kweli? Sisi tumesimama, tumeona Canaan ndio hii hapa. Unafikiria unaweza nipea pesa niache kwenda Canaan bwana? Sisi tunaenda Canaan, hatuendi Singapore. So nataka niwahakikishie, for as long as you will be there with us, na sisi tutasimama na nyinyi. Kuanzia kesho tunaenda kufanya ile census tujue kina Sifuna ni wangapi. Tunataka tuwapatie platform. Wametuzungusha sana, tunajaribu kuamsha website wanaangusha, tukijaribu kuweka hii pay bill wanafunga, lakini kesho tunaamini kwamba tutakuwa na solution ambaye itatuwezesha tujue tuko Sifuna wangapi, ndio ajue how many people he will be facing at the ballot in 2027. Number two, ndugu yangu aspirant ameuliza hapa, hakusema jina yake, kutoka Thika Town. Mimi Sifuna, I am a product of mentorship. I am a product of mentorship. Baba Raila Amolo Odinga akinichagua kama katibu mkuu wa chama cha ODM, I was 35 years old only. 35 years old. And the way that you hold other people's hands is to create a platform where all of you can come. Mimi nilikuwa nataka nyinyi wote, kama wewe ni aspirant, ukisikia Linda Mwananchi inaenda Mombasa, kuja hapo nitakupatia mic na wewe pia uongee. Lakini huyu aspirant vile mumemuona, vile nyinyi mumemuona, tunataka tumuadvise mambo mbili, si ndio? Ukipewa mic, sema mambo ambayo unataka kusema mara moja, usiende story mingi, si ndio? Hiyo ndio advice nitakupatia. Na unasoma mood ya crowd, ukiona watu wamekuwa impatient unakata story. Hiyo mentorship ni ya bure, sitakulipisha leo. Haya, Mark ambaye ni speaker wa Jeevanjee pale bunge anasema Kasongo anasema sisi kama viongozi wa upinzani hatuna ajenda. Wacha nimwambie, ajenda yetu ni yeye aende nyumbani. William Ruto was elected president on the back of a slogan. Alikuwa anaenda tu akiimba "Bottom up hustler, bottom up hustler." Sisi tunakuja tukisema Ruto one term, Ruto one term, Ruto one term. Tutoke draw. Hey, dawa ya moto ni nini? Dawa ya moto ni nini? Hey, na nimezungumza hapa nikawaambia, sisi hatutadanganya watu na vitu shiny. Ati anataka tukae tuzungumze, ati tuwaambie tutajenga soko ngapi. Hakuna kazi ya soko kwa Albert Ojwang ambaye saa hii yako kwa mchanga. Wacha mimi nipeane tu ahadi kwamba sitawaua. Hiyo inatosha, haitoshi?
Thank you so much. Let us appreciate the senator as he takes his bow. DJ Sindikiza.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.